Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji. Leo nitafundisha jinsi ya kufanya ili mpenzi wako akupende milele, uishi naye milele, udumu naye milele. Napigiwa simu nyingi sana sana juu ya vurugu za mahusiano, vurugu za ndoa, kila aina ya rabsha. Napigiwa simu nyingi nyingi nyingi. Watu wanataka dawa za mapenzi, dawa za kila aina, lakini leo nitafundisha remedy moja, na niliwahi kufundisha pia huko nyuma kwamba kawaida shetani huwa hapendi ndoa, aliharibu toka kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo unaweza kukuta katika uchumba mko vizuri sana, mkiingia tu katika ndoa tayari shetani anaingilia pale. Na ndio maana sasa hivi ukienda katika hizo nchi zingine huko tunaangalia kwenye mitandao, watu wanalazimishwa kuoa wanaume wenzao au wanalazimisha. Kwa sababu gani? Shetani hapendi ndoa. Mungu alisema nendeni duniani mkaijaze dunia, zaeni mkaongezeke. Lakini shetani naye hataki watu wazaane, hataki binadamu wazaliwe. Sasa unapokuwa katika ndoa ama uchumba, jitahidi sana kumshirikisha Mungu. Ndoa mara nyingi zinazodumu muda mrefu ni za watu wanaosali sana, wacha Mungu sana. Ukiona na changamoto katika ndoa yao, katika mahusiano yako, ingawa pia hata watu wanaosali kuna changamoto zipo, lakini huwa ni za muda. Ila ukitaka ndoa yako idumu, Mungu awe namba moja. Mungu awe namba moja. Sali asubuhi, sali jioni na familia yako kabla mjalala, basi kuna changamoto zingine Mungu atalinda ile ndoa. Lakini mkiwa katika ndoa lakini hamjui Mungu, hamjui makanisa, hamjui misikiti, hamna muda wa kusali pamoja, kwa kweli vurugu zinakuwa ni nyingi sana. Utaishi kama jehanamu fulani. Badala ya kufurahia ndoa, utaishi kama jehanamu. Kwa hiyo Mungu kwanza. Sasa leo nitafundisha remedy moja. Ukifuata hii remedy ni nzuri sana na itakusaidia jinsi ya kufanya mtu udumu naye milele, mtu uishi naye milele. Huwa nafundisha sana juu ya mkojo. Mkojo nafundisha mara nyingi sana. Mkojo una nguvu sana. Halafu utachukua mkojo wako wa alfajiri saa 10 au saa 11. Utachukua na vitunguu swaumu punje 7. Hiki ni kitunguu swaumu. Utakata hapa punje 7, utazimenya maganda, utavimenya punje 7, alafu usivitwange, katakata na kisu. Vipande vidogo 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 vidogo, tia ndani ya mkojo huu. Utachukua na chumvi ya mawe kama hii, unatia yote ndani ya mkojo huu. Halafu wakati huo tumeshaweka na kitunguu saumu punje 7 vilivyo katakata, utatia pumzi yako mara 7. Pumzi tunaiactivate sasa hii dawa mpaka mara 7. Baada ya hapo utachukua huu mkojo kauweke nje. Hakikisha kunakuwa na jua kali kwa muda wa nusu saa, au kama ni usiku kuna mbalamwezi, weka nje ndani ya kwenye mbalamwezi kwa muda wa nusu saa. Baadaye utachukua huu mkojo ukipambazuka sasa, kama ni mchana umefanya, basi inabidi usubiri mpaka kesho yake. Utachukua marker pen, ngoja nikuonyeshe. Utachukua marker pen, andika jina la mpenzi wako au mume wako au mke wako kwenye mkono wako, kwenye kiganja chako. Kwa mfano hapa nilikuwa nimeandika, nitoe mfano, andika sasa jina la mpenzi wako. Kama unataka wa kike au wa kiume, utaandika jina lake labda Yusufu Rama Gwanga. Utaandika jina la kwanza, la pili, la tatu mpaka mara 7 kwenye kiganja chako hiki. Halafu utachukua huu mkojo ambao tayari umeshau activate, utaingiza hiki kidole chote, kiganja ndani ya huu mkojo. Nadhani unaona, utaanza kumanifest, kunuia kwa nguvu za mkojo wangu fulani, Yusufu Rama Gwanga, nitaishi na wewe maisha yangu yote, nitaishi na wewe maisha yangu yote, nitaishi na wewe maisha yangu. Nuia mara 7. Hatutakuja kuachana, hatutakuja kuachana. Unajua mapenzi, mpendwa mtazamaji, ni kama unapokuwa na shamba. Unapokuwa na shamba litahitaji kupaliliwa, litahitaji kuwekewa mbolea ukipanda vitu hapo.
Na mapenzi ndivyo yalivyo, yanataka mbwembwe sana, yanataka vitu vingi, yanataka dawa kuyatuliza. Kawaida wanaume ndio hasa wanaojaribiwa. Kuna wanawake wengine kazi yao ni kuweka mitego tu kwa ajili ya waume za watu, kuvuruga ndoa za watu. Kwa hiyo sasa na wewe mwanamke ambaye una ndoa yako, jifunze kutumia remedy ama dawa za kumtuliza mume wako. Kwa sababu anaweza akawa hana nia yote mbaya, lakini akashawishiwa kitu kibaya. Kwa baada ya kuwa umesali, utaacha huu mkono, umesali, umenuia, umemuita mara 7 kwamba utatulia naye, acha huu mkojo ukauke kwenye vidole vyako, usijifute. Ukishakauka kabisa, sasa kama jamaa yuko karibu au mke wako au mume wako, mfuate, nenda kamshike mkono. Mshike mkono tena, itapendeza vizuri asubuhi kama ujara. Mwambie tutaishi wote milele mimi. Anaweza kushangaa, vipi? Lakini hajaona ile remedy uliyofanya mkojo. Kwa hiyo hatajua kama mkono wako huu una mkojo. Kwa hiyo utamwambia tutaishi na wewe milele. Hatutakuja kuachana tena. Huku umemshika mkono, hatutakuja kuachana tena. Unafanya kama utani fulani hivi. Sasa unaweza ukaniambia baba wakati mwingine yuko mbali, labda yuko nje ya nchi. Tumia picha yake, ama yuko mbali mkoa mwingine, chukua picha yake. Mkono wako ukishakauka huu mkojo, weka mkono juu ya ile picha, iombee. Kuanzia leo hatutaachana. Tutaishi milele. Tutalea watoto wetu, ndoa yetu itadumu milele. Ongea, baadaye chukua hiyo picha iweke chini ya mto wako. Utakuwa unailalia angalau kwa siku 7, huku unakuwa unamuombea. Huu mkojo, huu mkono baadaye, baada ya masaa 2 3 unaweza ukanawa sasa. Ama ukaendelea na shughuli zako zingine. Kwa hii ndio nguvu ya kutumia mkojo wako, chumvi ya mawe na kitunguu saumu. Baadaye utaacha huu mkojo angalau kwa masaa 12, alafu utaumwaga kwenye mti au maua yaliyostawi vizuri. Kwa hiyo hii ndio remedy ambayo nimefundisha leo kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Nikukumbushe kwamba naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, amini katika dini yako yoyote, uwe Mkristo, uwe Muislamu, amini katika dini yako yoyote. Na nikukumbushe, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo ya kizazi, uvimbe wa kizazi, ugumba, matatizo yote ya kizazi, PID sugu, UTI sugu, magonjwa sugu ya zinaa, dozi unatumia kwa wiki 2, lakini uvimbe ni wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari ikiwa juu sana tunaishusha. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya presha. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa karibu na jicho kuelekea jicho jeusi, kwenye jicho jeupe kuelekea jicho jeusi. Tumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, kinaisha bila kukwanguliwa. Tunazo dawa kwa ajili ya meno na kinywa kwa ujumla. Tunazo dawa kwa ajili ya tonsils. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, mafua sugu, mafua makali na kutibu kwa wiki 1, kikohozi sugu wiki 2, asma au pumu, natumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkali wa biashara. Mvuto mkubwa wa biashara. Napigiwa simu, kuna mtu mmoja alikuwa anafanya biashara ya madini, anasema amepata madini mengi sana. Hata watu nao watumia dawa za biashara wanasema inakuwa na mvuto mkali. Wakati mwingine ukiona biashara haitoki, haichangamki, jua tu kwamba mwili wako ndio sio safi. Kwa hiyo unaoga dawa kwa ajili ya kusafisha mwili, kwa ajili ya kujipaka, lakini pia kwa ajili ya kuchoma pale ofisini kwako. Utaona matokeo baada ya masaa 12, utaanza kuona matokeo. Halafu tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Unakuta mpenzi haeleweki, asikii. Unaweza kukuta wakati mwingine anafanya hivyo bila kupenda, nafsi yake imeharibiwa. Nafsi yake imeharibiwa. Unakuta anakufanyia visa na kuonea, kumbe nafsi yake ndio imeharibiwa. Kwa hiyo tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza, tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074 085. Tunatuma mikoa yote ya Tanzania, tunatuma nje ya nchi, Kenya, Uganda.
Sijui Zambia, Malawi, kote tunatuma. Dar es Salaam kuna magari yanaenda hizo nchi. Na kwa wale ulioko nje ya Afrika tunatuma dawa kwa DHL kwa njia ya ndege. Utapokea dawa ndani ya siku 4 mpaka 5. Na asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Usisahau ku like, kushare, kusubscribe. Ukuta simu yangu wakati mwingine inakuwa busy haipatikani, ama nakuwa naandaa vipindi kama hivi wanaiweka silence, basi tuma message nitaziona. Kwa heri.